Uingereza ina waziri mkuu mpya na ni waziri mkuu wa tano katika muda wa miaka 4. Andy Burnham amemrithi Keir Starmer aliyetangaza kujiuzulu kwake mapema mwezi Juni kufuatia matokeo duni ya uchaguzi wa mitaa. Burnham anayechaguliwa kama mbunge mwezi uliopita alikuwa kiongozi wa chama tawala cha Leba Ijumaa wiki iliyopita. Yeye na Keir Starmer walimtembelea Mfalme Charles katika kasri la Buckingham mapema leo wakati waziri mkuu anayeondoka akiwasilisha rasmi kujiuzulu kwake. Mfalme pia alimtaka Andy Burnham kuunda serikali mpya ya Leba. Burnham anasema kuwa atazingatia sera ya nyumbani zaidi na kuimarisha hali ya maisha kwa Uingereza. Katika hotuba yake ya kwanza kutoka Downing Street kama waziri mkuu, ameahidi uthabiti zaidi wa kisiasa.
I am acutely conscious.
Nafahamu fika kwamba mimi ni mtu wa sita katika muda wa miaka 10 kutembea katika barabara hii, waziri mkuu wa saba tangu mwaka 2016. Kufanya wakati huu kuwa wakati wa kutafakari na kuwa na ari mpya. Inahitaji kizazi chetu cha wanasiasa kuchukua fursa na kupambana na hali ya sasa. Uingereza inahitaji kuonyesha dunia kwamba tunaweza kuwa imara tena, na hiyo ndiyo changamoto yetu, kufanya siasa zetu ziwe bora. Najua watu nyumbani wamechoshwa na siasa. Nimewasikia na nataka kuwa mkweli kwenu. Hatujakuwa bora na tunahitaji kuwa bora.
Regain our stability once again.
Akitoa hotuba yake ya mwisho kama waziri mkuu asubuhi ya leo, Keir Starmer alitetea utendakazi wake akiwa ofisini, ikiwemo sera ya masuala ya kimataifa.
We face a world now where our enemies
Tunakumbana na dunia ambayo maadui zetu wanafanya kila wawezalo kutugawanya kwa sababu ya maadili yetu, uhuru wetu na kwa kweli kwa sababu ya msimamo wetu kuhusu watu wa Ukraine. Na kwa hiyo ni muhimu kwamba tukumbuke ukuu wa Uingereza yote inayotuzingira. Tunapojadiliana jinsi ya kutatua shida zetu, kuna mambo tunayoyarithi kutoka kwa nchi yetu na tabia yetu yanayoweza kutupa ujasiri kwamba tunaweza kubadilisha nchi yetu kuwa bora zaidi.
Na kabla ya kufikia hatua ya leo, waziri mkuu huyo mpya aliwania uongozi wa chama cha Leba mara mbili na kushindwa, na baadaye akawa meya wa eneo la Greater Manchester kwa miaka kadhaa. Agnes Penda anaangazia safari yake hadi kufikia alipo.
Mzaliwa wa Liverpool, kijana Andy Burnham alipenda muziki na mpira wa miguu. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza kama mbunge akiwa na umri wa miaka 31 na aliwahi kuwa waziri wa chama cha Leba. Mnamo mwaka 2010 aliwania uongozi wa chama hicho kwa mara ya kwanza, lakini akashindwa. Alijaribu tena miaka 5 baadaye na akapoteza tena, wakati huu akishindwa na Jeremy Corbyn. Alijiuzulu kama mbunge mnamo mwaka 2017 na akachaguliwa kuwa meya wa Greater Manchester. Wasifu wake na umaarufu uliongezeka wakati wa janga la korona.
Hii si njia nzuri ya kuongoza nchi wakati wa tatizo la kitaifa.
Akawa mbunge tena baada ya kushinda uchaguzi mdogo wa Juni mwaka huu. Kwa mbunge lilikuwa sharti kwake ili awe kiongozi wa chama cha Leba. Hatua yake ya mwisho hadi kuwa waziri mkuu.
Na ili kufahamu zaidi tunaungana mubashara na mchambuzi Abdulaziz Jad akiwa London, Uingereza. Abdulaziz, karibu sana. Ukisikiliza hotuba ya waziri mkuu mpya leo, unaichukuliaje na inaashiria atakuwa kiongozi wa aina gani ama uongozi wake utakuwa vipi?
Asante sana. Hotuba yake kwa kiasi kikubwa imeleta imani na kuashiria tumaini jipya kwa chama cha Leba kwamba kiongozi anakuja kuinusuru chama cha Leba na kuelekea katika miaka 2 iliyobaki ya muhula wa uchaguzi mpaka 2029, na amejikita zaidi katika sera yake ya ugatuzi, yani ya kupeleka madaraka mikoani, ambayo anategemea kwa kutumia sera hiyo ndio ataweza kufikisha huduma za jamii kwa wingi na kiurahisi zaidi kulinganisha na serikali zilizopita na hatimaye kuweza kuinua uchumi wa nchi. Hilo ni upande wa ndani ya nchi, lakini vile vile anategemea zaidi kuhuisha na kuimarisha ulinzi na usalama nje ya mipaka ya Uingereza.
Naam, Abdulaziz, Burnham pia ameteua baraza lake la mawaziri. Sasa hatua zake zimepokewaje na Waingereza na ni mambo gani makuu wanayotarajia ayanyooshe katika uongozi wake?
Mpaka sasa hivi amepokelewa chanya kabisa na kuwa na imani kubwa zaidi katika wananchi wa kawaida, na vile vile tunaona baraza lake la mawaziri ambalo amelitangaza sio chini ya dakika 15 mpaka nusu saa iliyopita, anajaribu kuweka sura za kuweka uwiano mawaziri waliopita na mawaziri wapya. Tayari ameshachagua waziri wa mambo ya nchi za nje, waziri wa mambo ya ndani pamoja na waziri wa fedha ambao ndio alitegemewa kuwa ndio namba mbili wa hapo. Tayari ni waziri ambao alikuwa mwandamizi na alijiuzulu katika kumshinikiza Bwana Keir Starmer akae pembeni, ndio amemchagua Bwana John Healey kuwa waziri wa fedha.
Naam. Katika historia ya Uingereza inaonekana kwamba taifa hilo linakuwa likibadilisha mawaziri wakuu mara kwa mara. Sasa unadhani Burnham atadumu katika wadhifa wake?
Mwanzo wake ni mzuri na ana sifa kwamba anaweza kuwasiliana vizuri na wananchi wa kawaida, sera zake, na anaeleweka. Kwa hiyo ana mvuto, ana haiba, ana taswira nzuri, ana karisma nzuri. Kwa hiyo mwelekeo wa kwake ni mzuri, na hii ni kutumia demokrasia. Wananchi wanatumia demokrasia kwamba ikiwa kiongozi ameshindwa kutekeleza manifesto, ahadi za manifesto, kwa hiyo wanamuweka pembeni na chama hakitokubali kuendelea na waziri ambaye ni mzigo mpaka kufikia mwisho wa uchaguzi. Kwa hiyo wanamuweka pembeni. Kwa hiyo Bwana Andy Burnham anakuja na tegemeo kubwa, lakini vile vile ana changamoto kubwa sana za upinzani wa vyama vya upinzani, kwa mfano chama cha Reform UK pamoja na Conservative. Kwa hiyo bado ana kazi kubwa.
Kwa kifupi tu, uongozi wake unamaanisha nini kwa washirika wa Uingereza kimataifa na katika bara la Afrika? Na pia tutarajie mabadiliko makubwa?
Kwa kiasi kikubwa hatutegemei mabadiliko makubwa, lakini utulivu, ile stability ndani ya nchi peke yake itapelekea heshima nje ya mipaka ya Uingereza, na vile vile kwa sababu anategemea kuimarisha ulinzi na usalama, kupandisha bajeti za ulinzi na usalama katika Ulaya pamoja na NATO. Kwa hiyo inategemewa Uingereza kuwa bado kupeleka taswira kwamba Uingereza ni kinara na mshiriki madhubuti katika uwanja wa kimataifa.